Shabani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, neema almaula. Wa neema almaula, Mwenyezi Mungu kaita neema.
Ya
Sasa kama una neema huwezi kuwa na hofu. Si unaniona sina hofu.
naona furaha.
Tena leo kiti changu cha raha nimekitoa nje. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi.
Starehe.
Wanateseka wao tu.
Wakina nani hao?
Si wale waliokuwa Pemba sasa hivi wanavuta nyavu.
Wale.
Nyavu zile za matego ya saa 10 wanavuta. Wala si hatuko kwenye uvuvi.
Kwani wale wanaumia? Wale wanaumia.
Watajua wenyewe, lakini sisi tuna finali. Finali ya pili katika rekodi zetu hii, finali ya pili. Kuna watu walikuwa hawajazaliwa wanabisha. Inawezekana hata wazazi walikuwa hawajafikiria kupatikana wao, ndio maana wanabisha. Ila tuambie hii finali ya pili.
Hiyo wameiona sasa.
Hii finali ya pili na tunaenda kuvunja rekodi yetu ya kubeba, kunabeba kombe. Finali ya 93 dhidi ya Stella. Tulicheza finali ya kwanza Ivory Coast, finali ya pili Uwanja wa Uhuru, na kombe lilikuja. Labda kuna wengine walikuwa bado hawajazaliwa, ndio tunawapa hii. Wachukue kodi nyingine hii. Finali ya ile tulicheza kombe lilikuja Uhuru. Finali hii tena kwa ukubwa wetu kombe linakuja Benjamin William Mkapa.
Labda mlikose wenyewe.
Kombe linaonekana na watu wanapiga nalo picha, waulize wao wameliona. Wameambulia mabati tu.
Si aliliona?
Wameliona wapi?
Algeria kule.
Kombe. Kombe wale wanakabidhiwa wale, si walikuwa washaondoka wamefungwa. Unapokabidhiwa mshindi wa pili, unavaa medali yako unakaa mbali kabisa kule kwa chichi. Watu wanapewa kombe, usije ukachafua picha.
Hauruhusiwi.
Hauruhusiwi kusogelea kombe, we mchoe utakuwa hauna maana kusogelea kombe. Ila sie kombe linakuja na mama, na kombe linaenda kwa mama Kizimkazi.
Chuma cha Mjerumani alisema Simba Sport Club finali hamwezi mkafika. Au Simba finali kwa Madiba.
Chuma
Chuma cha Mjerumani.
cha Mjerumani kifupi bwana. We mtu kiandunje kimezaliwa kabla ya siku kile.
Kimezaliwa chuma cha Mjerumani.
Anaitwa nani yule? Chuma cha Mjerumani, jina lake nani? We mtu mfupi hivi ana akili anaitwa wapi? Yule mtu mfupi anaitwa wapi akili hiyo? Yule chuma cha Mjerumani mwandazimu. Mimi nikwambie ukweli tu. Yule akili zake haziko sawa. Kwa sababu Simba yeye haisaidii chochote, sio kocha, sio chochote wala sio chochote. Umeshanielewa? Kwa hiyo yeye anaiongelea Simba kama nani? Sisi tunamsikiliza Mwalimu Fadlu Davids.
Ila yeye si mchambuzi.
Mchambuzi wa nini? Katoka wapi? Kwa wewe unajua akasomea wapi yule jua yule? Hajacheza mpira cha ndimu wala hajajulikana kwenye mpira. Leo mpira akinichambulia Amri Kiemba. Leo mpira akinichambulia Juma Abduli Mnyamani. Leo mpira akinichambulia Said Maulidi SMG.
Hans Rafael
Ndo nani? Ndo hao watoto wametoka kwenye basi ya njano walikuwa wanachambua mpira. Simba haichambuliwi na wanafiki. Nimwambie kama chuma cha Mjerumani yule mnafiki. Na sisi hatutembei kwa sababu ya kwa wao. Nilimsikia anasema, oh, Simba mimi ndio mwenye afika hapa, yeye nani? Maisha yake mabovu ataisaidia Simba.
asema maneno yake amewajenga.
Yule mnafiki, si hatuishi na wanafiki. Hii ndio Simba ya ubaya ubwela. Na tuliwaambia tunacheza finali na tunawaambia tu, kombe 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 tunachukua.
Shabani, mnatengeneza timu au la? Maana yake mnatengeneza timu mpaka finali.
Changa akili yako, changa akili zako, akili za kuambiwa changanya na za kwako.
Mimi nimechanganya sijapata jibu.
Basi utapata jibu pale tutakapomtandika Berkane.
Berkane yule mfupa mgumu baba.
Tushamfunga hapa Benjamin Mkapa. Yes.
Yeye katangaza ubingwa mwezi wa 3 tu.
Berkane tushamfunga Benjamin Mkapa, hajatoka salama, yeye mwenyewe anajua. Sasa kama wewe unamwangalia Berkane na wewe umekuwa Berkane na huyo mtu mfupi ndio chuma cha nani sijui, na yeye aungane na yule mwingine anaitwa Musa Kawambo ambaye kafukuzwa kazi Azam, aungane na yule mtoto mwingine mdogo yule ambaye mpaka leo yuko kwa mama ananuka maziwa mdomoni, Alsi Rafaeli, waungane na mwingine waungane na wengine waungane, ila si kombe tunachukua.
Kumbe Shabani medali zina thamani yake.
Medali zina thamani, lakini sisi thamani yetu sio medali, thamani yetu kombe. Sio medali tushabeba nyingi tu. Nashangaa watu wanazunguka na mabati wanatamba. Kichaka walichokuwa wanajificha kunya kile. Si kuna kichaka chao, tumebeba medali kufika finali. Leo tumekikata. Wakivua suruali tu akibaki matako wazi, kichaka tumekikata, matako huko yanaonekana.
Nawaona.
Tunawaona matako yote wazi.
Sasa hivi hawana cha kuongea.
Si walikuwa na kichaka hiko kwamba mtu akikaa haonekani. Leo wakinya leo. Wakikaa kwenye kichaka, mavi yanaonekana, matako yote yanaonekana kwa sababu kichaka tumekikata.
Wanasema mshukuru VAR.
Sisi sio marefa. Marefa ndio achezesha. Kuna marefa wa katikati, kuna marefa wako vyumbani wa VAR. Walioamua VAR sio Simba. Aloamua VAR sio Fadlu Davids. Aloamua VAR sio Murtaza Ali Mangungu, chuma, chuma kweli kweli, mwamba na kiwalaza chake.
Sasa hivi ni mwamba.
Murtaza Ali Mangungu baada ya vitu vilivyotokea Tukikaa naye chini akaelewa nini tunataka na anafuata protokoli zetu na sisi tunafuata zake. Ndio maana ametoboa, na tumwambie tutamsimamia mpaka kombe litabebwa katika utawala wake.
Mangungu huyo
Murtaza Ali Mangungu chuma kweli kweli.
cha Mjerumani.
Cha Mjerumani hiko ndio chuma. Hata unatajia mtu ananyoa panki kama vile Shabalansi yule. Si yule ananyoa panki kama Shabalansi. Msimamishe pale. Kazaliwa kama njiti, mtu mfupi hivi.
Musa Kamara Pinpin.
Pin pin, mtu hatari. Leo na ndo kabeba Simba mgongoni. Yes.
Alikuwa kama Waarabu ila mlikuwa mnalala sana.
Watu kila hatua ina mipango yake. Sisi hatuchezi mpira ovyo. Kila hatua tunakuwa na mipango yake. Hatua hii target yetu ndo ile. Goli letu la Chazi ya Ua ambao watu walimbeza Zanzibar, na ndo goli ambao limetutoa hapa limetupeleka finali. Kwa hiyo nadhani kelele zimeisha. Sasa tuambie hivi, wabaki katika uvuvi Pemba, ili aliwahusu.
Ali Shaban Kamwe aliposti picha nyie mara baada ya kwenda nusu finali akisema hapa hamfiki, ambapo wenyewe walikuwa wanachukua medali zao zile, akaposti picha.
Amezaliwa kabla ya siku, hawezi kuwa na akili timamu.
Amezaliwa
Kabla ya siku hawezi kuwa sawa sawa.
Alikamwe kiaje?
Sasa unamuona yule mtu ana karibu miaka 25 bado yuko vile vile. Hata unamuona yule kwa sawa sawa. Hivi wewe lijitu kama lile li JB lile, limwili lile linaweza kuongea ujinga?
Hawezi.
Ndo chuma cha Mjerumani ndo nani? Ambwangile si Ambwangile na huyo Ally Kamwe wote wamezaliwa kabla ya siku. Kwa hiyo hawajaiona fainali.
Hakuiona finali.
Kwa hiyo wanachoongea inakuwa pumba bogas. Sisi Simba ndo wana fainali ya kweli. Na sisi tunawahakikishia kombe linakuja kwa Mkapa na halitoki. Tunamkabidhi mama Kizimkazi anapeleka Ikulu pale.
Ila wenyewe wanasema walishinda kihalali, walimpiga mtu maalumu pale 2-1.
Si haituhusu hiyo. Hiyo imeisha. Maviakala ya nuki sina ongea leo.
Mavyakala
Wazee bado wapo. Tena tumewaongeza na wengine kutoka Sumbawanga, wengine kutoka Rufiji, kuna wengine tumeongeza wazee kutoka mpaka Uganda kwa Steven Desse Mukwala. Tumewaongeza wazee wale. Tena sasa hivi tunao wafupi, warefu na wa saizi ya kati. Kwa hiyo Berkane ajiandae.
anachagua
Tuna wazee aina yote, tutaangalia timing zake. Ana timing mzuri. Kama timing zake mzuri, tunapeleka wote. Kama timing zake mbovu, basi tunapeleka wafupi na mbuzi. Tunaenda kumaliza jambo vizuri tu yani, na tuambie finali hii atakayejipeleka mbele mbele basi tunamchanganya kwenye dua.
namaliza shughuli.
Hiyo ndio storia yetu.
Ila dua la Simba sasa hivi imepaa mpaka nje.
Atakayejichanganya kwenye finali tunamchanganya kwenye dua inshallah. Sasa si umejileta mwenyewe.
Mchanganya.
Kuna Yanga wengi wanazurura zurura, tunachanganya kwenye dua inshallah.
Muungane hadi na wao.
Kuungana na nani? Wao wamesema sisi hatufiki finali, leo tumefika. Haya, wanafanyaje?
Mna plani.
Nasikia dogo baada ya mpira kuisha aliingia chooni kwenda kujiweka vizuri, maana hali ilishakuwa tete.
Nani wewe?
Si yule Mr. Mapingu Tabora.
Kwa alikuwa ka
Simba zikaingia finali, yeye alisema hatuingii. Na kuna mmoja na midevu ya ovyo michafu. Nani wanamuita we?
nani simjui mimi.
Yule mmoja ana midevu ya Yanga ana midevu hivi. Kuna mechi moja alisema tukishinda anyolewe, akaomba samahani hawajamnyoa. Sasa hivi kasema Simba akifika finali anahamia Simba. Hatupokei watu wa ajabu kwenye timu yetu.
Ampokei
Nafasi zimejaa, timu yetu ina watu wengi sana. Hadi watoto waliozaliwa leo Muhimbili wote Simba. Twende kukupokea wewe na midevu michafu utatusaidia nini?
Watoto waliozaliwa?
Waliozaliwa leo wanapenda Simba. Na mtoto aliozaliwa leo anaitwa finali. Haya, anaitwa finali
Mtoto alizaliwa. Kumbe finali raha Shabani.
Leo kwa Madiba ilikuwa kama Benjamin Mkapa hapo. Tika tika. Ndio ukubwa wa Simba Sports Club. Kuna watu machawa walitumwa watuongelee sisi kwamba oh, hujapelekwa. Watu wametumia nauli zao. Wameenda Afrika Kusini na mabasi. Wameenda Afrika Kusini na mabasi siku 6. Wamefika miguu imevimba hivi, jinsi mtu kuvua hawezi, anachana na kiwembe hivi na ndo anavua. Watu wa Simba wameondoka na ndege na kesho anarudi na ndege. Hiyo ndo Simba Sports Club.
Na huo ndio ukubwa wenu.
Na huo ndo ukubwa wa Simba. Sasa wewe unaenda South Africa siku 6 na mabasi. Hiyo si dhiki hiyo. Wewe huoni hiyo dhiki? Hapo unatuongelea sisi hatuna hela. Hamna, nyinyi ndo hamna hela, mmepelekwa. Yaani kama maiti. Kwamba mtu akiweka jeneza hapa la ilaha illallah, la ilaha, basi na wewe unaenda hivyo. Si hatujapelekwa kama maiti. Mtu kachukua passport yake, kaenda airport, kachukua tiketi yake ya ndege, kaenda kugonga, kaingia zake South Africa.
Kajigharamia mwenyewe.
Wao wameondoka na mabasi kama maiti.
Wenyewe si wanaonyesha ukubwa.
Ukubwa nini? Ukubwa ndio kwenda na mabasi siku 6. Wewe unaweza kusafiri siku 6 na basi. Huo ugonjwa. Huo ugonjwa. Ukimwona mtu kasafiri na basi siku 6, huyo mwehu.
Bule bule nayo mbaya. Wale wametegemea bule slope. Kama yule mwalimu ule nywele hata kuchana achani.
Wako nani?
Si yule mwalimu.
Wenzenu walipofika hatua ya fainali walisema kombe lao wakilipata ili la CAF wataliweka pale Msimbazi. Vipi kwa upande wenu?
Simba tunaka tabia hizo. Simba tumeanzishwa na watu wenye ngozi ya rutuba, watu weupe. Sunderland. Ndio maana timu yetu nashangaa leo utalikuta lijitu lina zambi kibao, linaishi mjini kwa kuomba, linatapeli, linaomba, linaiombea Simba mabaya. Simba tunaombewa na mashehe. Simba tunaombewa na maaskofu. Simba tunaombewa na mapadri. Simba tunaombewa na watoto wadogo ambao hawana dhambi. Simba tunaombewa na misikiti na makanisa yote.
Na wazee tunawaishi.
Sasa wewe kafiri tu unayemuomba tajiri, unamwambia mamako mdogo au shangazi yako kafa ili akupe hela ya kuishi. Leo wewe unaenda kuleta uchawi ili upe hela ya tajiri, utuombee sie mabaya. Ndio maana mabaya hatufiki, kwa sababu sisi tunaombewa na watu wa maana. Na tunamwambia mzee Bulldozer, tumeingia finali.
Mwamposa.
Bulldozer amwage mafuta ya upako pale Benjamin Mkapa.
Amwage.
Amwage mafuta ya upako, tunapaka. Sheikh Walidi atufanyie dua, Sheikh mkuu wa nchi atufanyie. Simba si timu ya watu wanaojielewa. Kwa hiyo sisi tunaomba, na wale ambao wana nuksi kwenye miili yao wanaongea ongea ovyo kwa sababu ya uchawa, wazidi kuzungumza, ila kitakachowakuta Mwenyezi Mungu wenyewe ndo atajua.
Dua ya Manara haijapaa kokote kule. Maanake Manara alifunga kaomba dua Simba isiende fainali.
Hana nguvu, kamshinda mkewe, ataweza dua kuiombea Simba?
Kamshinda.
Mkewe ataweza dua kumwombea Simba? Mpaka mwanamke anakukimbia, basi wewe sio alijali. Ukiwa alijali wewe, mwanamke akukimbii. Wanawake sita wanakukimbia, wewe sio alijali.
Wanasema matatizo mengine alikuwa si hayo.
Ya nini? Ndio wanawake sita. Wanawake sita wote wanakukataa. Umri ule hata miaka 50 hajafika. Wanawake sita. Wazee wake wenyewe mtu mimi na uhakika hajawahi kuoa wanawake sita. Ukiona hivyo mtu hana shughuli. Ukiona shughuli mwanamke anakukimbiaje?
Hawezi kukimbia.
Mimi na mke wangu na miaka 12 niko naye.
Uko naye mpaka leo.
Na mpaka leo natwanga. Vizuri tu. Sasa ukikaa mtu anakwambia mwanamke baada ya miezi 6 kaondoka. Baada ya miezi 3 4 kaondoka. Ukiona hivyo huyo mtu sio riski.
Yale tuliokuwa tunasikia ni dua za Simba au zinafanya kazi.
Dua zetu hatari. Watoto haramu wataonesha sana chupa, wataonesha sana kidole kwenye chupa. Ile ndio Simba. Ndio maana tunawaambiaje, finali hii atakayejipeleka tunamchanganya kwenye dua inshallah.
Anaondoka saa 7 mapema.
Tunamchanganya kwenye dua inshallah. Wazee mpaka kutoka Uganda tunamchanganya kwenye dua alhamdulillah.
Safari hii meneja hatakiwi kabisa uwanjani.
Akiwa wa ovyo ovyo hatuwezi kumhitaji. Na tumeona uwanja unatengenezwa, tumwambie mama Kizimkazi, mama yetu mlezi kipenzi, mashabiki wa klabu ya Simba tuna mahaba na yeye, na tutaenda Morocco kwa hali yoyote yeye atakayetupangia kama rais, lakini tutaondoka tukiwa tunaiacha nchi kwenye amani. Kwanza mji umepoa, wavuvi wako Pemba, sisi tuko South Africa Durban.
Wavuvi wa kina nani?
Wavuvi si hao wana nani ndo wanajiita nini? Wale wa matopeni wanajiitaje?
Wale mabingwa wa kihistoria.
Wale wa hapa bondeni.
Mabingwa wa kihistoria.
Wavuvi tena wavuvi wenyewe wanyavu ya hivi.
Wanavua
Nyavu, wanavuta nyavu Pemba huko. Eti unatamba mwanaume mzima, napeleka kikosi chote, nampeleka kikosi, unapeleka chochote kwenye Mapinduzi Cup.
Mbona nyinyi mlipeleka kikosi chote na mkachukua mbele ya Azam Shabani?
Kwenye nini? Ilikuwa bonanza, hatuna mashindano. Si umeona kombe tunalo na tumewachia wao. Haujui kama kombe si ndo mtetezi? Kwa sababu tumeona halina maana, tumepewa bendera ya nchi, tumepewa bendera ya CECAFA, tunaibeba CECAFA, tunaibeba Tanzania. Tumewachia wao kombe la mbwa, si tumeondoka, tuko South Africa Durban. Watu sasa hivi wako Durban wanafanya jambo lao. Watu wale na finali tumefika. Wale waliotuombea mabaya, Mwenyezi Mungu awalani inshallah.
Wote.
Wote Mwenyezi Mungu awalani.
Tumalize dua kubwa kwa wale walioombea mabaya, tumalize na inshallah.
Ya Rabbi, naomba wale waliotuombea mabaya, yeye Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tunakuomba wale wasioitakia mema klabu yetu. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tunakuomba wale waliotuongelea ovyo. Ya Rabbi tunakuomba wale ambao walikuwa wanaongea maneno yasiyoeleweka kwa timu yetu ya Simba Sports Club, basi Mwenyezi Mungu tunakuomba hao washushie laana ya gharika.
Lana
Laana ya gharika ambayo hawataweza kuizuia, kwa sababu mabaya yao wanapingana na mashehe, wanapingana na mapadri, wanapingana na maaskofu, wanapingana na watoto wadogo ambao hawaelewi lolote. Kwa hiyo wao watumia mabaya yote kwa sababu ya kuomba riziki.
Ya wazazi wao wakiumwa wanaenda kuomba kwa matajiri. Wakiwa na hela ya kuomba kodi ya nyumba Gongo la Mboto chumba 50,000 unampata tajiri. Godoro futi 10 kwa 10 unamuomba tajiri. Mwanao kanadaiwa ada unaenda kumwomba tajiri. Mwenyezi Mungu awalani na matajiri, hela wanaotoa iwe hela ya haramu, kwa sababu wao wanaongea maneno ya haramu kwa Simba kwa sababu ya maslahi binafsi. Simba leo ilivyoshinda, imeshinda nchi. Simba leo imemfurahisha rais. Simba leo imemfurahisha kila mtu katika nchi, madhehebu yote. Tena niwapongeze viongozi wangu, wameliona jambo la maana sana. Hawajachagua dhehebu wala nini, wameenda kwenye madhehebu yote. Simba ina Wakristo, Simba ina Waislamu, Simba ina Wasabato, Simba ina watu wote, wameenda kwenye maeneo yote. Na hata fainali tutaenda kuwaomba watu wale waliopewa baraka na Mwenyezi Mungu waweze kutuombea tushinde. Alafu wale machawa wakina huyo nani huyo?
Chuma cha Mjerumani.
Yule kifupi yule, chuma cha Mjerumani kifupi ambacho hata kikipata kutu siku mbili kimeisha. Mwenyezi Mungu amlani.
Amlani.
Tena alaaniwe kwa sababu anazungumza vitu vya ovyo. Hii ndio Simba Sports Club. Na akiongea sana tutamtia katika ubaya ubwela.
Akiongea sana
Tutamchanganya katika ubaya ubwela. Ubaya ubwela kwa sababu ubaya ubwela hata Saudi umeona ubaya ubwela ulivyokuwa unatembea kila sehemu, ubaya ubwela. Kila sehemu tunatamba ubaya ubwela. Na leo nimepiga kelele, nimefurahi sana kwa sababu ya ubaya ubwela. Hiyo ndio ubaya ubwela. Kesho Jumatatu, kama bosi wako Gongowazi, muombe ruksa kabisa.
kama
Tunasimamisha nchi masaa 4. Barabara zote tunatanda Simba Sports Club.
kwa kuingia fainali
Port 3, wenye hadhi ya kwenda Port 3, wenye hadhi ya kwenda Airport 3, uwanja wa Julius Nyerere ni Simba Sports Club katika michezo. Hamna mwingine.
Sema nyinyi hamwezi mkatamba kwa mambo madogo kama haya.
Hatuwezi.
Kutamba kwa mambo madogo kama haya.
Ndio maana
Tinga finali tu.
mpaka leo tuko nafasi ya 4 hatujaweka bango. Ndio maana mpaka leo tumeingia finali hatuweki bango. Ndio maana mpaka leo sina ndio timu tishio katika ukanda wa CECAFA hatujaweka bango. Sio, umeelewa? Huo ndio ukubwa wetu. Na ukubwa huu tutauendeleza. Hata tukibeba kombe, hata tutangaza rais Ikulu kwa muda maalum. Watanzania wote tunakaa kwenye skrini.
kama alivyotangaza wenzenu.
Tunamwangalia Mama Kizimkazi. Simba Sports Club imechukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo nchi kwa sasa watu wote wasimame. Ukiona aibu nenda kasimamie chooni. Inaruhusiwa Kama utaona aibu nenda kasimame hata chooni hapo, fanya hivi.
Okay,
Simba hao inaruhusiwa, lakini sisi ndio Simba Sports Club, na niwaambie wala Simba wote wa dunia yote nawapenda sana, na Simba na klabu ya watu wastaarabu, na tunapendana, na tumwambie mama tu kombe tunalileta na nchi itakuwa kwenye amani kwa kupitia kombe letu la Simba Sports Club. Siku ya fainali, sababu itaanza Morocco itamaliziwa Benjamin Mkapa kwa ukubwa wetu.
amani, amani, amani.
Fainali inachezwa Benjamin Mkapa. Sawa? Fainali inachezwa Benjamin Mkapa. Wanaingia watu maalum. Wale vishandu wale ambao wako Zanzibar wanavua kule Pemba kule. Wale wavuvi vishandu wale. Maana timu yao ya vishandu si wako Pemba, wabakia huko huko Pemba. Hawaruhusiwi, marufuku kufika Benjamin Mkapa katika fainali nazifu. Fainali yenye baraka, fainali yenye nuru, fainali iliombewa na mashehe, fainali iliombewa na manabii, fainali iliombewa na watu wote wa madhehebu yote, hawaruhusiwi kufika. Kwa hiyo niwaambie tu wajipange. Fainali walipie kingamuzi cha Azam, wataangalia kwenye TV. Fainali ya Benjamin Mkapa, Simba na RS Berkane, wanakuja watu nazifu. Watu nazifu wao ni Simba Sports Club na watu wenye maana katika nchi ya Tanzania kama Bulldozer, kama Maalim Alhaji ndugu yangu pale Sheikh Walidi pale tunamleta, na tusimsahau mkuu wa mkoa aliyomtia mtu pingu kule Tabora akamlaza Mchongomwa, tunamhitaji na yeye Mheshimiwa Chacha, kamanda kweli kweli, alimlaza mtu Mchongomwa na akampiga pingu.
Anakuja.
Tumwambie tu abaki Pemba, azidi kuvuta nyavu. Sisi tumeingia fainali na kombe tunabeba na hatuvai medali, tunaleta na mwali na kombe linakuja Ikulu. Sisi ndo Simba, ubaya ubwela.
Okay.
Nashukuru sana.